Kama kuna mahala ambapo tuko sawa, tuko sawa Onesmo, yes. Yes sir. Diamond Platnumz Lukuga, karibu. Yes, karibu Seven Media. Yeah. Yes, mzee. Mtu wa maana kabisa. Yes. Karibu. Yes. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Hata ongea ndugu yangu wewe. Una wasiwasi mdogo wangu. Usiwe na wasiwasi. Mwache kwanza mzee wangu ataradadi. Waandishi wa habari naomba muachie view mzee wangu aone view ya studio. Turudi hivi. Tunaomba tumpe nafasi kidogo. Sogea hivi basi jamani. Vipi? Sogea hivi. Mimi nataka nikuoneshe kimoja baada ya kidogo. Sogea hivi. Nataka nikuoneshe kimoja baada ya kingine. Seven Media tuna studio ambapo ndani ya studio tunafanya tunarekodi miziki yetu sisi wenyewe kama tuna kazi zetu, lakini pia tunafanya dubbing. Tunaingiza sauti kwenye movie za Kizungu, tunaingiza sauti za Kiswahili kwa ajili ya kutafsiri. Tunaona tamthilia nyingi imekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunalifanya hilo pia ndani ya Seven Media. Naomba msogee hivi kidogo. Naomba msogee hivi kidogo. Huko unapotenga unakwenda ndo sipataki. Yes. Seven Media pia ni agency. Tunajua kampuni yako kama Wasafi Bet inakuwa ina deal na influencers tofauti, wanakuwa wanahangaika kuwapigia simu, mbona hujaposti wala nini, wasanii wanasumbua. So sisi kama Seven Media tunaifanya hiyo kazi. Tunakuja tunaingia mkataba na Wasafi, Wasafi wanatuambia wanamtaka nani, kama ni Leonardo, kama ni Ndalo, kama ni nani, msanii yoyote, and then sisi tunakuwa tunadili naye kuhakikisha anaposti kwa wakati, anapeleka kila kitu katika mfumo ambao sisi tunaona tuko sawa sawa na mteja wetu ambaye ataona iko sawa sawa. Lakini ukiangalia pale tuna deal na social media management. Nadhani unaelewa mambo yako, umetufundisha sisi wenyewe, tunapita mule mule. Sogea kidogo. Yes. Seven Media tuna deal na event management. Kwa mfano unaoa, hauna haja ya kuhangaika na vinywaji, sio kila kitu. Sisi tunakuletea harusi hata 200, utachagua nataka harusi yangu iwe hivi. And then sisi wewe utakuja harusini tu. Sisi tutaandaa kila kitu kuanzia kitchen party, si send off mpaka siku ya harusi yenyewe. Tutakuhakikishia kila kitu chako kitakuwa kiko sawa sawa. Na project management nadhani unaelewa tajiri yangu. Tunaomba njia kidogo. Hapa hii tumeifanya kama grand open. Sogea kidogo mdogo wangu. Hapa ni grand open. Kumepata tatizo kidogo la taa, lakini hii inachomaanisha ni kwamba ni namna ambavyo leo umekuja kushuhudia tukio la mtu ambaye umemtengeneza wewe mwenyewe. This time anafanya mambo makubwa ambayo ni yale yale ulikuwa unatengeneza, anapita mule mule. So najua furaha yako iko kiasi gani, mtu ambaye ulikuwa unaona ni kilandage, sasa hivi mambo yanaenda. Au sio bwana? Hapa ndani utapiga picha. Hii ni sehemu ya kupiga picha. Unaingilia hapa. Haya, wanaotaka kupiga picha hapo, Lukuga atapiga picha ndani ya Seven Media. Tupate picha. Yes, tupate picha hapo. Tupate picha. Ngoja nipige picha pamoja na mzee wangu. Nice. Njoo ndugu yangu, twende. Safari ni ndefu, tumeanzia nje. Wapi? Hapa tunapiga. Tunaomba tupate picha hapa ya pamoja na hapa. Baada ya kumuonesha kila kitu ndani, ndo Diamond sasa anaweza kaja, mnaweza kaja kumuuliza maswali ya kuhusiana na Seven Media. Maana yake kuna mtu anataka kumhoji hapo, unaonaje Seven Media? Mtu ndo hajaingia hata ndani. Jamani. Kwa hapa tutarudi Lukuga, tuendelee. Hapa waandishi wa habari tunaomba tutoke huko jamani.
Rudini huku, rudini huku. Ngoja nipite na watu.
Yaani kitakachotokea ni kwamba tutaanza kutumia sasa nguvu.
Rudini, rudini huku basi.
Yeah. Yeah, afu tukate kwanza. Okay. Sawa. Njoo tupite kwa hapa. Tunaomba tupite hapa kidogo. Tunaomba waandishi wa habari mje kwa mbele, tunataka kumuona Lukuga. Yeah. Yeah.
Tulieni basi. Taratibu mzee.
Jamani, turudini nyuma ili
Mkasi huko.
Turudi nyuma ili apate nani?
tumpate. Turudini nyuma jamani ili tumpate.
Jamani, kwa mara ya kwanza tangu anaumbwa ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurula, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono mambo yangu yamebadilika, na this time kusema kweli nasema alhamdulillah, na ndo maana yani bora mniue kuliko kumgusa mzee wangu, bora mniue. Ehe, sasa bana, mzee wangu naomba ukate. Hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana, makofi kidogo jamani, haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Tuingie ndani hapa, tuingie ndani kwanza kabla ya keki. Mimi hapa, waandishi wa habari tunaomba mtoke huko jamani.
Rudini, rudini huku, rudini huku, rudini huku. Ngoja nipite na watu.
Yaani kitakachotokea ni kwamba tutaanza kutumia sasa nguvu.
Ah, rudini, rudini huku basi.
Yeah. Yeah, afu tukate kwanza. Okay. Sawa. Njoo tupite kwa hapa. Tunaomba tupite hapa kidogo. Tunaomba waandishi wa habari mje kwa mbele, tunataka kumuona Lukuga. Yeah. Yeah.
Tulieni basi.
Taratibu mzee. Jamani, turudini nyuma ili
Mkasi huko.
Turudi nyuma ili apate nani?
tumpate. Turudini nyuma jamani ili tumpate.
Jamani, kwa mara ya kwanza tangu anaumbwa ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurula, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono mambo yangu yamebadilika, na this time kusema kweli nasema alhamdulillah, na ndo maana yani bora mniue kuliko kumgusa mzee wangu, bora mniue. Ehe, sasa bana, mzee wangu naomba ukate. Hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana, makofi kidogo jamani, haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Tuingie ndani hapa, tuingie ndani kwanza kabla ya keki.
Bongo Trendy TV.